Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Paula. Kajala Masanja pamoja na Paula. Kiukweli Kajala na Paula wanafanya juu chini huyu mtoto bwana asionekane. Hawajawahi kabisa kukubali huyu dogo bwana akaonekana. So kila picha zao ambazo unakuta wanaposti basi mtoto wanamficha. Si kama ambavyo ilikuwa kwa Kusa na Aunty Ezekiel wao, mtoto ana siku tu tayari wakamuonesha sura yake. Watu wakasema kwamba eti kwa sababu ni mzuri ndio maana sijui wanamuonesha bila kuficha. Sasa nikajiuliza, maana jamani kuna mtoto mbaya au hao ambao wanakuwa wanasema mtoto wa fulani mzuri, mtoto wa fulani mbaya, unakuta hawana watoto hao. Sasa hapa bwana wameposti hizi picha alafu nakuja na kusema kwamba Ramadhani Karim, Ramadhani Karim. Na comment za watu hapa ni nyingi, hasa kwamba ifike mahali jamani huyo mtoto aonekane, kwa sababu kwamba yana anafichwa kama utumbo, kwa sababu kwamba nipe hela nikupe picha yake nilimpiga Mlimani City, kwa sababu kwamba kwa kweli kwa sababu kwamba atakuwa na sura personal ndio maana wanamficha, kwa sababu kwamba yani wanamficha kama bangi. Alafu hawajaombwa kumposti na hakuna mwenye shida naye. Sasa sijui wanamficha wa nini. Yakasa pia kwamba sasa kwani jamani si ni wao, kwa sababu kwamba wako akionekana sinatosha. Sasa si ni wa kwao jamani, kwa sababu kwamba babu kakataza asionekane kwenye mitandao. Yakasa pia kwamba sio tumbo tu, yani anafichwa kama irizi, kwa sababu kwamba akifikisha mwaka mtamuona jamani, mbona mna haraka hivyo? Kwa sababu kwamba tatizo jamani hampo active, kwa sababu kwamba wanajitesa wenyewe, si waache kabisa kumposti. Sasa wanamposti alafu wanamuonesha mgongo ndo nini? Jamani wanatutia unyonge sana hawa. Bado mwezi mmoja tu jamani mtamuona. Kwa sababu kwamba walioimba huoni, kwamba walioomba huwaoni, au unasema okay. Yakasa kwamba shida ya kumuona unayo bwana, mbona povu linakutoka hivyo? Tulia wewe. Nchi hii ina uhuru. Kila mtu atafanya apendavyo. Wewe mposti wa kwako tuoneshe basi. Yakasa pia kwamba wewe mwehu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyo mtoto atakuwa ni mweusi ti ndio maana hawataki tumuone. Haya bwana jamani.